Wetu tunakumbuka ile hadithi maarufu aliyotusimulia hayati Dr. John Pombe Magufuli, na hadithi ile inasisimua kwa sababu alitueleza kwamba alikuwa anakuja na pikipiki yake anakwenda Sengerema kupeleka posa kwa Mama Janet kwao. Alipofika kivukoni hapa akaangalia aina ya kivuko kilichokuwepo, akasema mimi siendi na hichi kivuko. Kwa hiyo akachukua pikipiki yake akapita njia ndefu, na alipofika Sengerema akapata taarifa kwamba moja katika mitumbwi iliyokuwa imeondoka kwenda kule umezama na watu wamefariki. Lakini kutoka hapo alipokuwa rais wetu ndio akasema sasa ile shida na kadhia za watu kuzama, sasa basi akaja na wazo la kujenga daraja hili. Na bila shaka shida ile ilimgusa Mheshimiwa Rais wetu marehemu kwa namna pekee, na kama nilivyosema ndipo akapata wazo la mradi huu. Na mimi baada ya kuondoka kwake nikasema nitasimama imara kuhakikisha maono yake yanatimia. Nilifanya hivyo kwa kuwa ahadi yangu kwa Watanzania ilikuwa ni kuyaendeleza mema yote ya awamu zilizopita na kuleta mema mengine mapya. Na kwa neema ya Mungu serikali tumeweza kuitekeleza ahadi hiyo. Ndugu wananchi, leo tunaandika historia mpya kuhakikisha hadithi za kusikitisha kama ile tuliyosimuliwa na Dr. John Pombe Magufuli zinaondoka. Tupo hapa kwa ajili ya sherehe ya ufunguzi wa daraja la Kigongo Busisi. Nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa kutualika na kunialika mimi kwa mahususi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu na la kihistoria kwa nchi yetu. Tunakushukuru sana. Ndugu wananchi, miongoni mwa vitu nilivyoahidi nilipokabidhiwa dhamana ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo mradi huu wa Kigongo Busisi. Niliupokea mradi ukiwa umefikia asilimia 25 na kwamba fedha bilioni 152 zilishalipwa kati ya bilioni 718. Tumeweza kuliendeleza na kulikamilisha daraja hili lenye umuhimu mkubwa kwa mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Kagera na Kigoma na kanda nyingine mbalimbali zinazounganisha nchi yetu. Na hii ndio furaha na faraja yangu kubwa, na tunayo kila sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika hatua hii. Daraja hili limejengwa kwa lengo la kuunganisha barabara kuu ya Usagara na Sengerema katika Ziwa Victoria, ambayo ni barabara muhimu katika ushoroba wa kiuchumi katika kanda ya Ziwa. Ndugu wananchi, nafurahi kuwa lengo limetimia. Tumeweza kutumia barabara hii leo kwenda upande wa pili na kurejea hapa kwa muda mfupi. Ni dakika chache, ukiacha yale tuliokuwa tukifanya njiani. Kama tungekwenda tunakurudi ni dakika chache sana. Sasa baada ya daraja hili kukamilika, sasa wananchi watatumia takriban dakika 4 tu kuvuka kufika Busisi kwa kutumia usafiri wa gari, na kwa wale watakaopenda kwenda kwa miguu nao hawatatumia muda mrefu, watakuwa wamefika wanakokwenda. Ndugu zangu, ujenzi wa daraja hili uliotumia bilioni 718 umegharimiwa kwa asilimia 100 na fedha zetu za ndani zinazotokana na kodi zetu. Daraja hili litakuwa alama ya nchi yetu na uthibitisho kwamba tumepiga hatua nyingine ya kuifanya Tanzania kuwa taifa kubwa kiuchumi. Vile vile ni ishara ya kuwa Tanzania sasa ina uwezo wa kupanga, kutekeleza na kufanikisha mipango mikubwa. Inafurahisha kuwa katika mradi huu asilimia 92 ya wafanyakazi walikuwa ni Watanzania, kwa maana Ya wazawa wa taifa letu. Hakika hili daraja lilitokana na wazo la Watanzania wenyewe, lililogharimiwa na Watanzania wenyewe na lililojengwa kwa nguvu za Watanzania wenyewe. Hii ni fahari nyingine kubwa kwa nchi yetu, na bila shaka imekuwa fursa ya kukuza maarifa na ujuzi wa kutekeleza miradi mikubwa kama hii miongoni mwa Watanzania. Hongereni sana wote mliofanya kazi kwenye daraja hili. Ni matumaini yetu kwa ujuzi na uzoefu waliopata vijana wetu kwa kushiriki kikamilifu kwenye mradi huu ni faida kubwa kwao binafsi na taifa letu kwa ujumla. Hii ni hatua nzuri kuelekea ndoto ya Tanzania kujenga madaraja haya marefu kwa kutumia wataalamu wazawa. Tayari tunauona mwanga wa dhana ya kujitegemea kwa mbali na nadhani tutafika. Hivyo ni waase vijana wote mliopata nafasi ya kufanya kazi kwenye mradi huu kuendeleza utaalamu huu katika ujenzi wa madaraja mengine nchini. Ndugu zangu, ni matarajio yangu kwamba daraja hili tutalitumia vizuri na kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu za kiuchumi. Kwa upande mmoja, litarahisisha usafiri na usafirishaji wa pembejeo na vile vile bidhaa zenu zitakazozalisha zitafika kwenye masoko kwa urahisi zaidi. Hivyo wananchi mnaoishi kwenye maeneo haya mnatakiwa sasa kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara ili kuongeza kipato chenu na kukuza uchumi wa nchi. Ni muhimu viongozi na wananchi kuendelea na mikakati madhubuti ya kutekeleza mipango tuliyoiweka ya kilimo, ufugaji na uvuvi wa kisasa ili kuongeza tija na kukuza biashara na majirani zetu. Daraja hili lina umuhimu mkubwa kwa majirani zetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda na Uganda, na hivyo kuimarisha biashara ya kikanda na kurahisisha huduma za uchukuzi kupitia Tanzania. Nimefurahi pia kuwaona baadhi ya mabalozi na washiriki wetu wa maendeleo waliofika kushuhudia tukio hili muhimu la kikanda.
Daraja la Kigongo Busisi lilikuwa asilimia 25 tu, na hapo tulikuwa tumelipa sio zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 152 tu. Daraja hili ukiweka na kodi ya ongezeko la thamani, thamani yake ni bilioni 718. Hivyo basi maana yake Rais Samia, wewe umelipa fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 450, na ndiyo maana tunasema mama umeweza. Mheshimiwa Rais, ulipokuja katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliwaambia Watanzania ya kwamba mimi Samia Suluhu Hassan nitahakikisha hakuna mradi uliosimama. Kigongo Busisi, daraja la John Pombe Joseph Magufuli umelikamilisha. SGR ambayo iliyo
Wa Mwanza asilimia 53 ni maji ya ziwa Victoria na vivuko ni njia kubwa kabisa ya mawasiliano. Aidha, tunaomba idhini yako ili vivuko vitatu vilivyopo hapa Kigongo Busisi ambavyo vilikuwa vinatoa huduma viende kutoa huduma katika maeneo yafuatayo: Kivuko cha MV Misungwi iende kule Kisorya Rugezi, yani wilaya ya Ukerewe. MV Mwanza iende kule Nyakarilo Koome Sengerema, na MV Sengerema iende kule Kanyala Kasalazi wilayani Sengerema.